Ambapo maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha King'eero, eneo bunge la Kabete, kaunti ya Kiambu, wanamtafuta mwanamke mmoja anayeshukiwa kumuua mpenziwe kwa kumdunga kisu shingoni. Kwa mujibu wa familia ya mwenda zake Kelvin Kamami mwenye umri wa miaka 29 alikuwa na mpenziwe Ann Waithera katika chumba chao kabla ya tukio hilo kufanyika. Naibu kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Kabete Martin Wekesa akithibitisha kisa hicho alisema polisi wanamsaka mshukiwa ambaye alitoroka mara tu baada ya kisa hicho.
Neighbor ndiye alisikia kelele akakuja akaniita, ndio tukaenda na yeye. Wakati tunaenda na yeye sasa kuangalia kwa nyumba ya kijana yangu, tukakutana na huyo msichana kama anatoka. Sasa mimi nilifikiri hata labda anatoroka, labda ndiye alikuwa anapigwa. Akatoka na sisi, mimi nikaingia. Niliingia peke yangu, sasa neighbor hakuingia. Ndio nikakuta kijana yangu mezani hakuna mtu. Nikajaribu kumuita haitiki. Nikaenda bedroom, ndio nilimkuta damu inamwagika kabisa kutoka hapa shingo.
Ni kijana tu mdogo kwa ako na 29 years. Tuseme alikuwa hajaoa juu huyo alikuwa tu girlfriend. Sasa kwangu naomba tu serikali tufanyie tu justice.
Na aliuawa na msichana ambaye inasemekana alikuwa bibi yake ambaye amekaa na yeye mwaka moja na akatoroka. Ni kweli tunatafuta huyo msichana atuambie ni nani aliua huyo mzee, kama anajua ama kama yeye pia alihusika katika hicho kifo.